Lakini kampuni ya Safaricom imeanza vikao vya kujadiliana na wateja wake maarufu Safire ili kupata maoni kuhusu huduma zake za mtandao kutoka kwa wateja hao. Kikao cha kwanza kimefanyika kwenye kaunti ya Embu ambapo Safaricom inalenga kubadilisha mawazo na wateja wake kuhusu fursa zilizopo. Safaricom inalenga kuwahamasisha wateja wake kuhusu fursa hizo zilizopo kupitia teknolojia kama kiungo muhimu cha ufanisi.
So we learned a lot about agriculture from KALRO. Then we swiftly moved into tech world and branding and social media, which was done justice by a lady called Nyandia. So we've really learned a lot about why even short videos, even just being on Facebook, Instagram, Twitter could be the one thing that blows your business out of proportion, and why we as young people need to take up more of agriculture, because that's where the money is. We'll never stop eating.
We came across this insight that people in Embu are very big on business. They want to succeed, they want to grow. And for that reason, it was important for us to be here today to show them that Safaricom cares. This is part of our transforming lives purpose.
Leo tumeshikana na tunaona itakuwa ni kazi mzuri, especially kwa vile wanatuonyesha vitu za teknolojia kama vile use of AI ambayo ni uwezeshaji wa mashine kufikiria kama mwanadamu, na pia wanatupatia njia mbadala ya kuweza kufanya kazi kwa njia tofauti.
Safaricom wamekuja kutuona sisi wanabiashara na wametufunza mengi zaidi ya kuhusu vile tunahitaji kufanya biashara zetu na jinsi tunavyoweza kukuza biashara na kupata mapato ya juu.
Tume ya Huduma kwa Walimu nchini TSC sasa